Kwa hivyo according to you kumaliza nafasi ya pili was an enough achievement for you and for the team.
Kabisa kabisa. Alafu pia ni motisha pia kwa wachezaji kucheza katika fainali na hiyo ndio game ya mwisho kwa tournament. So ilikuwa tu bahati mbaya tulijifunga own goal. Pia tulicongratulate players wal give their best. Hiyo ndio kitu muhimu kwa ball. Yeah. La, siwezi sema hivyo, unajua mpira huwezi sema. Hata nikikumbuka kuna wakati Brazil ilikuwa inacheza World Cup na World Cup ni top level na Brazil ilikuwa nyumbani ilipigwa mabao 7. Huwezi jua, huwezi jua.
Na Ujerumani.
Na Ujerumani. Tukijaribu kuangalia upande ati wa kuzoeana, hatuwezi get ile objective ya development, but mpira ni mpira, every day is a learning process, na hiyo ndio kitu tunaangalia, because sasa ukiangalia sisi tunataka ku maintain hizi timu zetu za youth ndio itupatie future, kwa sababu ukiangalia sasa hii kama federation imefanya kitu moja nzuri sana, tuko na hizi youth categories kama under 13 tuko na hiyo team, national team, tuko na under 15, tuko na under 17 na tuko na under 20, pia under 23 tuko nayo. So ukiangalia tukifuata hizo categories na tuanze kuingiza wale wachezaji kutoka kwa under 13 wakuje 15, 15 wakuje 17, 17 wakuje 20, hiyo ndio development tunafanya. 20 wale wenye tuko nao, wale watakuwa wamezidi sasa, maybe wako 21 ama 20, waingie pale under 23, itakuwa sawa sana. So ukikuja in the next 2 or 1 year, wakifika pale kwa senior team, tutakuwa na depth ya wachezaji hapa Kenya. Yeah.